Wakati huo huo, kura mpya za maoni zinaonyesha seneta wa California anayewania uteuzi kugombea urais Kamala Harris amepanda zaidi baada ya kufanya vizuri katika mdahalo wa Democratic wa wiki iliyopita. Harris alimkosoa makamu wa rais wa zamani Joe Biden ambaye anaongoza katika kundi la wagombea kuhusu msimamo wake wakati wa juhudi za kuondoa ubaguzi katika miaka ya 70. Ripoti ya Jim Malone inasomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
The conversation about segregationists and who they were and what they did in America cannot just be an intellectual conversation.
Ukusanyaji mpya wa maoni uliofanywa na CNN unaonyesha Kamala Harris amepanda mpaka nafasi ya pili nyuma ya Joe Biden kufuatia mdahalo wa wiki iliyopita wa wagombea urais wa Democrat ulioonyeshwa na NBC.
It has to be grounded in the experience of real people. I cannot tell you the number of people now, strangers, who have Let me tell you something.
Harris inaonekana alipata nguvu zaidi katika mdahalo huo pale alipomweleza Joe Biden kuhusu msimamo wake wa kukataa juhudi za lazima za serikali kumaliza kutenganisha watoto kwa rangi katika shule za serikali miaka ya 70.
You also worked with them to oppose busing.
Ulifanya kazi nao kupinga swala hilo. Kulikuwa na msichana mdogo California ambaye alikuwa mmoja wa watu wa daraja la pili kuingizwa katika mfumo wa kuwachanganya wanafunzi katika shule, na alisafirishwa kwa basi kwenda shule nyingine kila siku. Msichana huyo mdogo alikuwa mimi.
Biden alionekana kupigwa butwaa na ukosoaji huo, akatetea rekodi yake ya haki za raia kama seneta wa zamani na pia makamu wa rais.
I'm the guy that extended the Voting Rights Act for 25 years.
Mimi ni mtu ambaye niliongeza muda kwa sheria ya haki ya kupiga kura kwa miaka 25. Tulifika mahali ambapo tulipata kura 98 kati ya kura 98 zilizopigwa katika baraza la Senate.
Harris sasa amepanda juu katika nafasi za wagombea ambao ni pamoja na Joe Biden, seneta wa Vermont Bernie Sanders na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren ambaye pia amepanda katika kura za maoni.
I think Kamala Harris really did come out of this debate pretty well.
Nafikiri Kamala Harris alifanya vizuri katika mdahalo huu. Joe Biden anaongoza kwenye kundi la wagombea, lakini ana uungwaji mkono mkubwa ambao pengine ni dhaifu. Jamii ya Wamarekani weusi wako pamoja na Joe Biden katika kura za maoni hivi leo.
Joe Biden alikuwa akiongoza tangu alipoingia katika kinyang'anyiro mwanzoni mwa mwaka, lakini hivi sasa anaonekana ana hatari ya kupitwa. Kura za maoni pia zinaonyesha kuwa Wademokrati wengi bado wanamuona Biden kama mgombea mwenye nguvu za kupambana na Rais Trump mwaka ujao. Mdahalo mwingine wa Wademokrat utafanyika baadaye mwezi huu huko Detroit katika jimbo la Michigan. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.